Wengi wenu mnamfahamu rais wa awamu ya 4 wa nchi ya Tanzania. Hapa namzungumzia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na pengine ukiambiwa umtaje mtoto wa Rais Kikwete, kwa haraka haraka utamtaja Ridhiwani Kikwete. Sasa basi, hii leo Bongo Super Media tupo hapa kuiangaza historia ya Ridhiwani Kikwete. Tutaangaza safari yake ya maisha, elimu, kashfa ya madawa ya kulevya na maisha yake binafsi. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo huwa zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Na bila kupoteza muda, sasa tuanze. Ridhiwani Kikwete amezaliwa mnamo tarehe 16 April ya mwaka wa 1979. Hivi sasa ana umri wa miaka 45. Baba yake anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete na mama yake anaitwa Mama Salma Kikwete. Ni mtoto wa aliyekuwa rais wa awamu ya 4. Hapa namzungumzia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ridhiwani Kikwete alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Matangani mnamo mwaka wa 1987 hadi mwaka wa 1988 na kuhamia Mkomaindo Primary School mwaka wa 1988 hadi mwaka wa 1989. Hakuishia hapo, alijiunga na shule ya msingi Forodhani mwaka wa 1990 na kuhitimu mafunzo ya msingi mwaka wa 1993. Mtazamaji wa Bongo Super Media, pengine unajiuliza ni kwa nini amehama shule nyingi kweli kweli Ridhiwani Kikwete. Ripoti mbalimbali zinaelezea kwamba wakati huo akiwa nama, kwa maana baba yake alikuwa akihamishwa katika mazingira mengine, hivyo ilibidi aondoke na familia yake. Ndio maana Ridhiwani alikuwa akihamishwa mara kwa mara. Baada ya kufanya vizuri, Ridhiwani Kikwete alijiunga na shule ya sekondari ya Shaban Robert mnamo mwaka wa 1994 na kuhitimu kidato cha 4 mwaka wa 1997. Baadaye Ridhiwani Kikwete alijiunga na shule ya Mkwawa High School kwa masomo ya kidato cha 5 na 6 kuanzia mnamo mwaka wa 1998 na kuhitimu mwaka 2000. Ndipo ambapo mtoto wa Rais Jakaya Kikwete, kwa maana Ridhiwani Kikwete, akahitimu elimu yake ya kidato cha 6. Kutokana na kufaulu vizuri, Ridhiwani Kikwete alifanikiwa kujiunga na chuo mnamo mwaka wa 2001. Ridhiwani alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa maana UDSM na kusomea shahada ya sheria na kuhitimu mnamo mwaka wa 2005. Hapo alikuwa amechukua digrii yake ya sheria. Baadaye alijiendeleza kimasomo katika chuo cha Hull University. Chuo hiki kinapatikana pale nchini Uingereza ama nchini England. Mnamo mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2008 alienda kusoma huko na alijiendeleza vizuri kabisa kimasomo. Alisoma stashahada ya uzamili ya maendeleo ya biashara. Ridhiwani amefanya kazi kama mwanasheria katika kampuni mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa Ima Advocates ya mwaka wa 2005 hadi mwaka wa 2009 na Tanganyika Law Society alifanya tangu mwaka wa 2009 hadi mwaka wa 2016. Wakati huo akifanya kazi na East Africa Law Society. Kwa maana hayo makampuni yote alikuwa anafanya nayo kazi huku akijiendeleza kimasomo, kwa maana ni miongoni mwa makampuni ambayo yalimjenga zaidi Ridhiwani Kikwete. Mpaka leo hii watu wengi mnamfahamu, mtu mwenye busara, mwenye hekima na kuijua vizuri sheria. Kwa kuwa Ridhiwani Kikwete baba yake alikuwa ni mwanachama hai wa chama cha CCM, kwa maana Chama cha Mapinduzi, lakini pia alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye alishawishika sana kuingia katika siasa, na mtu ambaye alimvutia zaidi ni baba yake mzazi ambaye katika medani za siasa alikuwa yuko vizuri kweli kweli na alipendwa na watu wengi kutokana na spichi zake ama maneno ambayo anayazungumza Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hivyo Ridhiwani naye akaamua kujikita katika suala zima la siasa ama katika medani za siasa. Mnamo Machi 2014, Ridhiwani alifanikiwa kuteuliwa kugombea ubunge katika mkoa wa Pwani pale Msoga Chalinze kufuatia kifo cha Saidi Bwana Mdogo. Kwa maana huyu Bwana Mdogo alipofariki dunia ndipo Ridhiwani akateuliwa kwenda kugombea. Hakika alipata kula nyingi kweli kweli. Alipata kula 758 sawa na asilimia 55.6 kati ya kura 1368 zilizopigwa katika kura za maoni ndani ya chama. Kwa maana aliweza kukwapua kura nyingi ndani ya chama katika chama cha CCM kwenye kura za maoni. Na mnamo Aprili 2014 alishinda kwa ushindi wa kishindo kwa zaidi ya asilimia 86 katika uchaguzi mdogo katika eneo la Chalinze na akawa mbunge wa Chalinze. Hakika wanachalinze wakachagua mtu bora sana wa kuwafaa. Tangu mwaka wa 2014 Ridhiwani Kikwete amekuwa mbunge wa eneo hilo na kufanya maendeleo makubwa sana kiasi kwamba watu wengi wanampenda. Pengine mtazamaji unakumbuka skendo iliyowahi kumpata Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kuwa alikamatwa nchini China akiwa na madawa, kitu ambacho kilikuwa kina ukweli kwa asilimia nyingi. Skendo ambayo ilisambazwa sana katika maeneo mbalimbali na hata Makonda alipotaja listi yake kuhusu watu ambao wanahusika na madawa ya kulevya hakukuwa kabisa na jina la Ridhiwani Kikwete. Hivyo ilionekana ni skendo ambayo tu watu wamemtengenezea mheshimiwa ili kumchafua kutokana na kupendwa sana na watu wengi. Ni skendo ambayo ilisambaa sana. Pia kulikuwa na skendo ambazo zinaeleza kuwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete anamiliki sheri maarufu kama vile Oilcom, Lake Oil na Camel ambazo kimsingi bado hakuja kuwa na taarifa za kweli kama ni kweli anazimiliki sheri hizi ama ni maneno ya mtaani na katika mitandao tu mbalimbali ya kijamii kuwa yeye ndio miliki, kwa sababu kama ni miliki basi pengine angewahi kujitokeza yeye mwenyewe na kusema kwamba anamiliki sheri hizo, lakini mpaka hii leo hajajitokeza mbele ya hadhara kusema kuwa yeye ndio anamiliki vitu hivyo. Sasa wacha turudi nyuma kidogo tuangaze maisha yake binafsi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alifunga ndoa mnamo mwaka wa 2008 ndipo aliaga ubachela na aliamua kumuoa mchumba wake wa muda mrefu kweli kweli, ambapo kwa sasa ni mke wake aitwaye Arafa. Na wanandoa hawa katika ndoa yao wamebarikiwa kupata watoto watatu. Ridhiwani Kikwete anamiliki majumba ya kifahari na gari za thamani. Kutokana na wazifa alionao kama mbunge, basi vitu hivyo vinaendelea kumheshimisha zaidi kuwa ni miongoni mwa orodha ya wabunge wenye mkwanja, wenye vitu vya fahari na wenye pesa nyingi hapa nchini Tanzania. Ridhiwani Kikwete anatajwa kuwa ni moja ya kiongozi bora sana, mchapakazi, mzalendo na anayejali na kuthamini umma na mali zake. Na hizo ndio sifa ambazo zinamfanya Ridhiwani Kikwete aendelee kuwa katika nyadhifa mbalimbali serikalini. Hakika alipata nyadhifa nyingi kweli kweli. Hata mnamo Januari 2022 Ridhiwani Kikwete aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ardhi, nyumba na makazi, na bado anaendelea kupata teuzi mbalimbali. Mtazamaji wa Bongo Supa Media, na kufikia hapa hii leo sisi Bongo Supa Media hatuna la ziada. Wewe unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na historia ifupi na mambo kadhaa ambayo tumeweza kuyagusia hapa kumuhusu mtoto huyu wa Rais Kikwete. Maoni yako ni muhimu sana. Mtazamaji, tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.